Akiwa ndio kwanza ameitumikia Yanga kwa misimu miwili na nusu, mabilioni ya pesa anamuita Clement Mzize anayewindwa na klabu kadhaa ikiwamo ofa mpya nono kutoka Al Ittihad ya Libya. Striker huyo zao la timu ya vijana ya Yanga anatakiwa na klabu hiyo kwa ada ya uhamisho ya shilingi bilioni 3, huku ada yake binafsi ya kusaini mkataba, yaani sign-on fee, ni zaidi ya shilingi bilioni 1.3 kwa miaka miwili. Hiyo ni mbali na mshahara wa shilingi milioni 50 ambao kwa miaka miwili atavuna shilingi bilioni 1.2. Kwa maana hiyo, pamoja na bonasi nyingine, kuna zaidi ya shilingi bilioni 2.5 zitakazoingia kwenye akaunti binafsi ya Mzize kama dili hilo na Ittihad litatimia. Mshambuliaji huyo mrefu mwenye nguvu, kasi, mashuti makali na anayetumia miguu yote miwili anaelezwa kuvutiwa na ofa hiyo ambayo kiujumla itamfanya kuwa mchezaji ghali zaidi aliyepata kununuliwa nchini, akiwafunika wote wa kigeni na wazawa. Kufikia sasa, mchezaji mzawa aliyenunuliwa kwa pesa nyingi moja kwa moja kutoka katika klabu ya Tanzania kwenda nje ni Mbwana Samatta pekee, ambaye TP Mazembe ya DRC Congo ililipa dola 100,000 sawa na shilingi za Tanzania milioni 250 ilipomnasa kutoka Simba mwaka 2011. Baadaye Samatta aliuzwa kwa euro 800,000 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 2.1 mwaka 2016 kwenda KRC Genk ya Ubelgiji, ambako pia akaja kuuzwa Januari mwaka 2020 kwenda Aston Villa ligi kuu England kwa euro milioni 10 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 26. Kwa wachezaji wa kigeni, Clatous Chota Chama aliuzwa na Simba kwa dola 300,000 kwenda RS Berkane ya Morocco mwaka 2022 kabla ya baadaye kurejea Msimbazi na kisha kutua Yanga alipo sasa. Luis Jose Miquissone aliuzwa na Simba kwenda kwa mabingwa mara 12 wa Afrika, yani Al Ahly ya Misri mwaka 2021 kwa ada ya uhamisho ya dola 900,000 sawa na shilingi bilioni 2.3 kabla ya kurejea Simba mwaka 2023 ambako kisha alitemwa. Striker wa mabao Fiston Mayele alihama kutoka Yanga ya Tanzania kwenda Pyramids FC ya Misri kwa ada ya uhamisho ambayo haikutajwa hadharani, lakini ikisemekana kuwa ni dola 900,000 sawa na shilingi milioni za Kitanzania bilioni 2.3. Mzize ambaye msimu wake wa kwanza alikuwa akicheza nyuma ya Mayele baada ya kupandishwa kutoka timu ya vijana ya Yanga, ikiwa uhamisho wake utakamilika, utafunika wachezaji wote waliowahi kuuzwa nje moja kwa moja kutoka katika klabu za Tanzania na itagharimu Al Ittihad zaidi ya shilingi bilioni 5.5 ukijumlisha ada ya uhamisho na malipo binafsi ya mchezaji. Pesa hiyo inaweza kufanya jambo moja kati ya yafuatayo. Kuwa na Mzize kikosini ni faida kubwa kimichezo kwa Yanga kwa sababu ya mchango wake katika timu hiyo ambayo mwaka huu inatimiza umri wa miaka 90 tangu ilipoasisiwa mwaka 1935, lakini haijawahi kutwaa taji lolote la Afrika, ukiacha kuwa ndiyo klabu yenye mafanikio zaidi kwa ndani ikiitwaa mataji 30 ya ligi kuu. Na baada ya kutolewa katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, ikiwa ni misimu miwili tu tangu ilipocheza fainali yake ya kwanza ya kombe la shirikisho Afrika na kupoteza kwa kanuni ya mabao ya nyumbani na ugenini dhidi ya USM Alger Algeria. Mashabiki wangetarajia kuona mastaa wanabakishwa kikosini na kuongezwa wengine wa ubora zaidi wa kupigania mataji ya Afrika. Lakini kama inalazimika kuuza kutokana na ofa nono na pengine kutimiza ndoto za mchezaji, kuna mengi Yanga inaweza kufanya kutokana na mkwanja ambao itavuna katika uhamisho huu wa Mzize. Kwa mujibu wa taarifa ya mapato na matumizi ya mwaka wa fedha 2023-2024, mishahara ya watumishi wa Yanga kuanzia wachezaji, viongozi hadi wafagizi ilikuwa ni shilingi bilioni 7.3, jambo ambalo linaonyesha ada ya uhamisho ya Mzize bilioni 3 inaweza kulipa mishahara ya wachezaji wote, benchi la ufundi, watumishi na viongozi wa Yanga wa karibu nusu ya msimu. Kumbuka hapa tunazungumzia Yanga yenye mastaa wakubwa kama Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua, Djigui Diarra, Khalid Aucho na wengine wote kwa pamoja kikosini. Yanga bado haina uwanja wake, lakini maajabu ya pesa ya uhamisho ya Mzize shilingi bilioni 3 inaweza kujenga uwanja kama wa KMC ambao ulijengwa kwa shilingi bilioni 2.7 na umekuwa ukiinufaisha klabu hiyo ya manispaa ya Kinondoni, kwani kwa mechi moja unaingiza shilingi milioni 6 wakiukodisha. Ada ya uhamisho ya bilioni 3 ambayo Al Ittihad inataka kuipa Yanga ili kumpata Mzize ni zaidi ya mapato ya viingilio vya uwanjani vya mashabiki kwa miaka miwili, kwani kwa mujibu wa ripoti ya Yanga ya 2023-2024 klabu hiyo ilipata shilingi bilioni 1.49 kwa mwaka mzima. Hivyo pesa hiyo ni sawa na kusema waache mashabiki wa Yanga waingie bure uwanjani katika mechi zao zote za Dar es Salaam na mikoani kwa miaka miwili. Ada ya uhamisho ya Mzize ya shilingi bilioni 3 inakaribiana sana na fedha ambazo Yanga ilitumia katika bajeti yake ya mwaka 2023-2024 ya usajili na uhamisho wa wachezaji, ambapo kwa mwaka huo ilitumia shilingi bilioni 3.5. Pesa hizo pia ni nyingi zaidi ya gharama ambazo Yanga ilitumia katika usafiri na malazi katika mechi zake za ndani na kimataifa katika kipindi cha mwaka 2020, 2023, 2024 ambapo ilitumia shilingi bilioni 2.8 kwa mujibu wa ripoti hiyo ya timu ya wananchi. Kiujumla, Yanga katika mwaka huo ilitumia shilingi bilioni 22 ambapo pesa ya Mzize shilingi bilioni 3 inakuwa ni sawa na asilimia 13.64 ya bajeti nzima ya Yanga ya mwaka 2023-2024. Kuuzwa kwa nyota mbalimbali nje ya nchi kunachangiwa na ubora wa Ligi Kuu Bara ambayo kwa sasa imepata chati IFFHS kutoka nafasi ya 6 Afrika hadi ya 4, ambapo nafasi hizo ya kwanza inashikiliwa na Nile Premier League ya Misri, ya pili ni Botola Pro League ya Morocco, 3 Ligue 1 ya Algeria na 4 ni NBC Premier League ya Tanzania, 5 Ligue 1 Pro ya Tunisia. Ligi Kuu Bara ndio ligi pekee barani Afrika ambayo inaonyesha mechi zake zote kwa asilimia 100. Hii ni tofauti na nchi kama Afrika Kusini ambayo inaonyesha kwa chini ya asilimia 65 ya mataifa mengine yakionyesha chini ya hapo. Mambo hayo na ushindani vinachangia kuvutia wachezaji wa mataifa mbalimbali kumiminika kucheza Tanzania kwa kutambua kuwa wataonekana na kupata masoko. Mwanaspoti ilipowasiliana na makamu wa rais wa Yanga Haji Arafati alisema hakuwa na taarifa za kuletwa kwa ofa hiyo kutoka Libya na kama itakuwepo watatoa taarifa kwa umma, na nukuu, kwa kweli kama kuna ofa hiyo imekuja, bado sijaisikia, labda kama ilikuja usiku wa jana, yani juzi, au asubuhi hii, yani jana, ila ukweli ni kwamba hakuna kitu kama hicho kwa sasa, lakini ngoja nifuatilie, alisema Arafati aliyekiri kuwapo kwa ofa za awali. Awali mmoja wa vigogo wa Yanga alikiri kwamba wameamua kutaka kumuuza Mzize kutokana na kupokea ofa nyingine na baadhi zikiwa zimevuka kiwango walichokiweka cha shilingi bilioni 2 walizokuwa wakizitaka wapewe ili wamwachie. Ofa za awali zinadaiwa zilikuwa zimetoka klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, Wydad Casablanca ya Morocco, waliorejea mara mbili wakiongeza dau walilolitanguliza mapema la shilingi bilioni 1.5 hadi bilioni 2, huku ile ya klabu kutoka Ubelgiji ambayo hata hivyo haitajwi ni shilingi bilioni 2.5. Clement Mzize amechangia mabao 9 kikosi hicho katika Ligi Kuu Bara msimu huu baada ya kufunga 6 na kutoa asisti za mabao mengine matatu kati ya 32 yaliyofungwa na timu hiyo inayoshika nafasi ya pili na pointi 39 nyuma ya Simba yenye pointi 40. Katika ligi ya mabingwa mwaka 2024-2025, Mzize amefunga mabao 5 kuanzia hatua ya mchujo hadi makundi ambako Yanga ilikwamia. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi ni Jesse Tonuka wa Mwananchi Digital. Karibu uendelee kufollow, kulike na kukomenti katika akaunti yetu ya Mwananchi Digital. Asante.